Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe mno na kuhimidiwa jina lako takatifu katika siku ya Ijumaa hii ya leo ambayo imeitwa Ijumaa Kuu. Ni Ijumaa isiyofanana na nyingine zozote, siku ile ambayo mauti ilishindwa, kaburi ikapoteza nguvu zake, na machungu na maumivu yakafishwa kutoka katika kazi ya kushinda kwako kwa msalaba. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako, kwani daima itakuwa fahari yetu kukuabudu, fahari yetu kukutukuza, fahari yetu kukuhimidi. Wewe ustahilie ibada za mioyo yetu. Pokea sifa, shukrani na utukufu wote. Hii ni jioni nyingine kupitia Nguvu Katika Neno. Gusa, e Bwana, gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, apewe kuona wema wako, wema wa kazi ya msalaba, kazi ile inayotupa sisi fahari ya matumaini ya milele na suluhisho kwa kila dawaa na kila taabu. Na katika kilele cha yote, e Bwana, daima utukufu, heshima na adhama viwe vyako wewe. Pasiwepo utakayempita jioni hii kupitia Nguvu Katika Neno. Jina lako Baba litukuzwe kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena pamoja kupitia Nguvu Katika Neno. Wakati wewe uko upande ule mwingine wa redio yako, utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Wataarifu ya kwamba Bishop Manasseh yuko hewani saa hii na Praise Power, na kupitia Nguvu Katika Neno maisha ya mtu huyu yapewe badiliko la milele. Naam, kwa wale wote ambao mnatufuatilia kupitia social medias, Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, uko tayari kabisa kukutana na majawabu ya yale yale ambayo Mungu anatutendea kupitia mawimbi ya Praise Power. Kumbuka, kupitia website yetu unaweza kuwa connected kupitia social medias, nawe utakutana na yote yanayohusu maelekezo ya huduma yetu kokote iliko katika taifa hili. Naam, ni uzuri ulioje tena ninapobeba dhamana ya kusimama mahala pa madhabahu ya Mungu ili nipate kukuhudumia wewe katika siku ya Ijumaa hii ambayo ni Ijumaa Kuu. Siku ya leo, kwa kawaida katika familia ya ENCC Mji wa Bwana tunakuwa na ibada asubuhi mapema. Tunampa Mungu heshima hiyo kwa ajili ya siku hii ya pekee kwa upekee wake. Nami namtukuza Mungu kwamba jioni hii ananipa fursa nikuhudumie wewe kwa njia hii. Hii ni kati ya siku zilizo za pekee na za muhimu kabisa. It's one of the most important days on the earth. Kando ya siku ya upekee wa siku ya kuzaliwa Yesu Kristo, siku nyingine ambayo ni ya pekee isivyokuwa vya kawaida ni siku hii ya kifo cha Yesu Kristo. Naam, hatimaye siku ya tatu baadaye atafufuka, nayo itakuwa inabeba dhamana za tofauti pia. Lakini ilikuwa ni siku ya kifo chake, miamba ikapasuka, tetemeko la nchi likatokea, Wafu wakafufuka waliokuwa makaburini. Jua likazima wakati wa mchana wa saa 6 kwa masaa 3 mpaka saa 9 alasiri. Ni siku ambayo kama hii haijawahi kuwako usoni pa nchi. Siku ambayo Muumbaji mwenyewe aliyeuvaa mwili katika mwili huu alikuwa na nguvu za kumwangamiza yeye aliye na nguvu za mauti katika mwili huu. Ni siku ya thamani kubwa ambayo hutupatia sisi sababu ya kusherehekea. Nami ndiyo mambo nitakayokuwa nikikushirikisha jioni hii ya leo. Sababu ya kusherehekea ushindi wetu, sababu ya kusherehekea kusulubiwa kwa Yesu Kristo, sababu ya kusherehekea mazishi yake yaliyoshinda kaburi, na sababu ya kusherehekea kufufuka kwake. Hii hutupa utofauti wa pekee wa Kristo wote duniani, maana upekee wa mwanzilishi wa imani yoyote, dini yoyote, matarajio yoyote huja katika upekee wa mwanzilishi wa imani hiyo. Wengine wote walikufa na makaburi yao yanashikilia mifupa ya waanzilishi wa dini hizo, lakini upekee wa Yesu Kristo, kaburi lililo wazi pale Jerusalemu linanena wazi kwamba hayuko kaburini, amefufuka, ameshinda kifo, kaburi na mauti. Huu ni upekee ambao hautauona katika dini nyingine yoyote duniani, nayo ikupe sababu ya fahari ya kuandama upekee wa siku ya Ijumaa Kuu na fahari ya kazi ya msalaba. Kabla sijaenda umbali wa kusoma maandiko na kuexpound kile tunachokiona as a double celebration, fungu maradufu la shangwe na mambo ya kusherehekea, kumbuka hili: siku ya leo umeikosa ibada ya asubuhi hadi mchana. Siku ya kesho kutwa Jumapili ndiyo siku yenyewe tunayoiita kuwa ni siku ya Pasaka, lakini Pasaka hasa ni siku ya leo, kwa maana ndiyo malaika wa maangamivu anapita juu asiharibu. Na siku ya Jumapili ni siku ya ufufuo. Tutakuwa na ibada asubuhi mapema, nayo yote yaliyokufa, nguvu ya ufufuo itakuwa dhahiri kutembea katikati yetu, iyafufue yote yanayopasa kufufuliwa. Na iliyo ya muhimu ambayo sitamani yeyote aikose ni siku ya Jumatatu ya Pasaka, asubuhi na mapema tutakuwako katika nyua za mji wa Bwana saa 3 asubuhi kwa ibada ya ukombozi wa familia na marafiki. Mwalike rafiki yako, ialike familia yako. Wameokoka, hawajaokoka, wanamjua Mungu, hawamjui Mungu. Hii ni siku yao, siku ambayo wanakuja nyuani mwa Mungu ili mkono wa Mungu unyooshwe na kuyagusa maisha yao kwa wema. Na ni hekima ya sauti ya Mungu ndani yangu kugusa maisha ya wale wanaolia wakiwa hawajui mkombozi atatoka wapi katika maisha yao. Wewe usiachwe nje, wala pasiwepo wa kukufungia mlango, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jioni ya leo, upako wa shangwe maradufu na uje juu yako. Upako wa shangwe maradufu. Neno maradufu linamaanisha ni double celebration, double portion, fungu mara mbili zaidi. Fungu mara mbili huja kwa sababu chache nitakazozieleza hapa mbeleni, Lakini kwanza tusome maandiko. Injili ile ya Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika wakajibu wakawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, maana najua ya kuwa mnamtafuta yule aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Tusome tena Ayubu sura ile ya 42 na mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu maradufu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Akampa mara mbili kuliko hayo yote ambayo Ayubu alikuwa nayo kwanza. Ni fungu la shangwe maradufu ambalo halitaondolewa juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Zakaria sura ya 9 na mstari wa 12. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo asema Bwana, nitakurudishia maradufu, nitakurudishia maradufu. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Zingatia neno wafungwa, ndilo neno mateka ambalo Ayubu aligeuziwa umateka wake. Isaya 38 mstari wa 18 na wa 19. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha. Wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu kama mimi leo. Baba atawajulisha watoto kweli yako. Baba atawajulisha watoto kweli yako. Hapa ni usemi unaonena shangwe inayopasa kuja juu ya mtu, naye ananena kuzimu haiwezi kukusifu. Moja ya kazi ambayo Yesu Kristo anaishinda hapa, anashinda nguvu ya kaburi, mauti na kuzimu. Nguvu ya kaburi, nguvu ya mauti na nguvu ya kuzimu. Mpendwa msikilizaji, haya ni majira ya shangwe, ni shangwe maradufu kwa sababu ya kushinda ambako Yesu Kristo ametushindia. Je, yeyote ana moyo ulioinama? Je, una moyo wa huzuni? Je, umetwezwa nawe una uchungu wa moyo? Usilie tena, usiogope tena, maana hakushinda ili apate faida yeye.
Ameshinda kwa ushindi aliyotushindia, ili mema ya milele yaketio mkono wa kuume wa Mungu mwenye enzi, hayo yapate kuwa yetu sisi. Shangwe maradufu huja wakati gani hasa? Mambo machache nitakueleza shangwe maradufu inakuja wakati gani, na kisha nitakuwa na wakati wa kuomba nawe kwa kirefu kabisa jioni hii ya leo. Ambatana nami. Jambo la kwanza ni pale ambapo Mungu amekutendea yaliyo mema, nawe umepata furaha timilifu. Amekutendea yaliyo mema, na kwa lugha nyingine nyepesi tunasema amekutenda mema. Kuna wimbo anasema Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu inuka na umsifu Bwana. Ni shangwe inakuja wakati ambapo Mungu amekutendea, amekutenda mema, na roho yako imeinuka kwa shangwe ili kumsifu yeye. Ni wakati unapokuwa umepokea mema si ya mkono wa mwanadamu, maana mkono wa mwanadamu una ukomo, na mkono wa Mungu pekee unapokuwa umemtendea mtu yaliyo mema, mema haya yatazaa shangwe maradufu. Jambo la pili ni wakati gani shangwe maradufu huja katika maisha ya mtu? Ni wakati ambapo yale yaliyo shauku ya moyo wako yametimilizwa. Yote ya shauku ya moyo wako yametimilizwa, na mafanikio yanakuja katika mwelekeo wako. Mojawapo ya maombi utakaoyakuta mtunga Zaburi wa Zaburi sura ya 20 ananena baraka ya kwamba Bwana na akujalie haja ya moyo wako. Mpendwa msikilizaji, kuna maombi yanayoitwa haja ya moyo wa mtu. Unakuwa na shauku moyoni. These are your heart's desire. Unasikia kwamba na wewe ungetamani uwe na ndoa, na wewe ungetamani ukae mahala pa amani, na wewe ungetamani uwe na uzao, na wewe ungetamani ugraduate, na wewe ungetamani kupata mpenyo ule, na wewe ungetamani shuhuda kama za yule na za yule. Ni wakati ambapo Mungu amekutendea yaliyo shauku ya moyo wako. Shangwe maradufu huzaliwa. Tatu, ni wakati gani shangwe maradufu hutokea katika maisha ya mtu? Ni wakati mambo yanayokukabili yanamalizika kwa kicheko kinywani mwako. Yaani kicheko ndiyo hitimisho la mambo unayokabiliana nayo. Pendwa msikilizaji, walimpiga makofi wakimfunga vitambaa usoni, walimtemea mate, wakapiga kelele mji wote, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Wenye vilio wakalia, wenye huzuni wakahuzunika. Naye akawaambia, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Lakini siku ile ya tatu ilipowadia, kicheko kilikuja upande wa wale waliolia siku tatu zilizopita. Hii na iwe ndilo fungu lako tangu jioni hii leo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Iwe ndilo fungu lako. Na nena na mtu ambaye kicheko ndicho kiwe hitimisho la yale yanayokukabili. Kicheko na iwe ndilo hitimisho la yale unayokabiliana nayo. 4, shangwe maradufu huja wakati Mungu ametuma wasaidizi wa hatima yako, na mwisho wa yote umefanikiwa katika njia yako. Mungu ametuma wasaidizi katika maisha yako, wasaidizi wa hatima yako, na mwisho wa yote umefanikiwa katika njia yako. Katika habari ya kusulubiwa kwa Yesu utawaona wasaidizi walio malaika mara mbili. Akiwa Getsemani aliomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yafanyike. Ndivyo alivyodumu kuomba. Na maandiko yanatuambia Mungu Baba akatuma malaika wakaenda wakamtumikia. Lakini katika saa hii ya Mathayo 28 tunasoma ilikuwa ni saa ya kufufuka kwake. Tetemeko kubwa la ardhi likatokea. Kwa nini? Malaika walishuka toka mbinguni wakaliviringisha lile jiwe kubwa lililokuwa katika mdomo wa kaburi. Malaika walimtumikia tena. Hakuna mwanadamu duniani anayefanikiwa katika yeye mwenyewe kama alivyo. La hasha. Mungu hakumuumba mwanadamu yoyote kwa sura ya namna hiyo, kwamba uwe ni mwanadamu utakayebaki peke yako, ukafanikiwe peke yako, ukainuke peke yako na kila kitu uwe mwenyewe. Hakuna mwanadamu wa namna hiyo. Mungu amemuumba mwanadamu kuwa kiumbe tegemezi wa mahusiano, aliye na mafungamano kwanza na Mungu mwenyewe, pili na watu wengine. Na hapa shangwe maradufu itainuka wakati unapokuwa na wasaidizi walio sahihi wa hatima yako. Msaidizi mwingine ataitwa mzazi, msaidizi mwingine ataitwa mwana au binti, msaidizi mwingine ataitwa mume au mke, msaidizi mwingine ataitwa mfanyakazi, msaidizi mwingine itakuwa ni mashine au mradi. Lakini wakati ambapo Mungu anaagiza msaidizi anayekupa kwenda kwa wepesi katika hatima yako, shangwe maradufu huwa inazaliwa. Tano. Mungu, shangwe maradufu huwa inatokea wakati gani? Ni wakati pale ambapo Mungu anakuwa amegeuza yale yote yaliyo maisha ya huzuni kuwa maisha ya furaha. Anageuza huzuni yako na kufanya iwe shangwe na furaha yako. Ameondoa huzuni yangu kanifanyia amani. Mwimbaji mmoja ndivyo alivyoimba. Wakati ambapo maisha yako yangepasa yawe ya kuomboleza, yawe ya kuhuzunika, yawe ya machozi, anakufanyia amani, anakufanyia kicheko, anakufanyia shangwe. Anapoondoa huzuni yako ili akufanyie amani. Ni shangwe maradufu inaanza. Jambo la sita, shangwe maradufu hutokea wakati gani? Ni wakati ambapo yale yasiyowezekana yanageuzwa kuwa yanawezekana. Yale yasiyowezekana yanageuzwa kuwa yanawezekana.
Katika hali kama hii, hata wale ambao hawana imani watashangilia kwa kuwa wameona yasiyowezekana yamefanywa kuwa yanawezekana. Moja ya nyakati, mama huyu ambaye alikuwa yuko na namna ya ugumu, hapati watoto, ametatanishwa na mengi, mpaka wakati akiwa anaongea nami kwa mzigo, ananipa ushauri akisema, baba, ningeshauri moja ya siku utukusanye katika ukumbi wowote hapa mjini Dar es Salaam, wanawake wote ambao tulikuwa hatupati watoto na wenyewe tunajijua, kwa neema ya Mungu iliyo juu yako leo hii tunao watoto. Nami nikamjibu kwa lugha ya maneno mepesi kwamba hilo ni jambo ambalo Mungu hajasema nami na sina hakika kama linaweza kutokea. Ingawa majawabu yangu hayakuwa kitu kilichotimiliza matakwa yake, lakini najua kile anachosema moyoni mwake kwamba Mungu ametufanyia shangwe. Je, tunaweza kukutana siku moja watu wa aina yetu peke yake mahala? Tunajua ya kwamba wako wengine ambao pengine bado wanalia, kuna mambo yao hayawezekani bado. Lakini je, kwetu sisi ambao imewezekana, tuweza kukutana mahala tuimbe na tupige kelele tuseme imetendeka, ya yale ambayo hayangewezekana yamewezekana? Ni shangwe hoja wakati ambapo inadhaniwa kwamba jambo lisilowezekana sasa limefanywa kuwa linawezekana. Wamesema hakuna kuolewa kwao. Kati ya mabinti wote 8 wa nyumba moja, hakuna aliyeolewa kwa ndoa, na umebaki wewe peke yako. Wanakutazama wakisema, tutaona kama itatokea tofauti na sisi. Yale yasiyowezekana Mungu atayafanya kuwa yanawezekana. Kati ya watoto wote wa familia moja, nimekaa mezani na kijana ambaye ni kijana kati ya watoto 18 wa nyumba ya baba yake, na hakuna mmoja wao aliyeenda shule, ni yeye peke yake amefanikiwa kupata digrii ya kwanza. Lakini kuna roho ambayo inambeza kusema tutaona kama kuna chochote chema kitazaliwa kutoka juu yako. Jioni hii ya leo, kwa nguvu ya kazi ya msalaba, natamka juu yako yale yasiyowezekana na yafanywe kuwa yanawezekana katika jina la uweza la Yesu Kristo, yafanywe kuwa yanawezekana. Jambo la saba, shangwe maradufu hoja. Wakati gani? Ni wakati ambapo kibali kisichokuwa cha kawaida kinakuangukia, kinakuja juu yako. Moja ya mambo yaliyo na upekee kabisa usoni pa nchi ni maisha ya kibali. Maisha ya kibali. Kibali ni nini? Kibali ni upendeleo ambao huwezi kuuelezea ni kwa nini umekuangukia wewe. Ni katika saa kama ile ambayo mwanamke mrembo kuliko wote waliokuwako Uajemi aliyeitwa Vashti anapokosa nidhamu na kukosa utaratibu, ndipo anapoondolewa na kibali kinamwangukia Esther. Kati ya wanawake wote waliokusanywa kutoka katika mataifa 127 ya Uajemi, Esther kibali kinamwangukia. Na maandiko hayaneni habari ya urembo wa Esther, yananena Esther akapata kibali. Shangwe huja maradufu wakati tu Kibali kinakuangukia wewe kati ya walio wengi. Uso wa kibali na uje juu yako kati ya wana walio wengi wa familia hii, kati ya watu wengi wa huduma hii, kati ya watu wengi wa wizara hii, kati ya watu wengi wa mji huu, kati ya watu wengi wa taifa hili, kati ya watu wengi ulioko katika nchi ya ugeni. Uso wa kibali kamwe usiondoke juu yako, uwe juu yako. Na kazi ya msalaba iachilie fungo la shangwe maradufu kwa nguvu ya kibali juu yako. Jambo lile la nane, shangwe maradufu huja wakati gani? Huja wakati ambapo yale ambayo yalidhaniwa kuwa yatakumaliza, yatakuangamiza, yanafanyika kuwa nyenzo ya kukuinua. Haleluya! Yale yaliyodhaniwa kuwa ndiyo mambo yatakayokuangamiza yanafanyika kuwa ndiyo nyenzo za kukuinua na kukuthibitisha katika shuhuda zisizoweza kukanushika. Walidhani kwa kumpiga, kwa kumsulubisha, kwa kumzika na kumweka katika kaburi, wakaweka na mihuri na seals, wamemaliza hatima yake, ndivyo walivyodhani. Na alipofufuka kwa kushinda kwake, hata wale waliokuwa adui zake walifika mahala wakanena, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu. Waliona jua likizima, waliona makaburi yakifunguka, waliona wakitembelewa na wafu ambao walitoka makaburini wakitembelea nyumba zao miji ya Yerusalemu, nao wakakiri, huyo alikuwa mwana wa Mungu. Acha yale yote yaliyoonekana kuwa ni kukataliwa, yaliyoonekana kuwa ni mkwamo, yaliyoonekana kuwa ni kufukuzwa na kufungiwa nje, yaliyoonekana kuwa ni mtego na shimo, yawe sababu ya kufunguliwa milango iliyo mipya, majira na nyakati ambazo hujawahi kuota ndoto kwazo, kwamba Mungu anakuandalia yaliyo bora kuliko yale yaliyopita. Maana ndivyo maandiko yanavyonena, nasi twajua hakika ya kwamba Mungu katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote hutenda kazi kwa kusudi la kuwapatia mema hao wanaompenda. Katika mambo yote, mambo mema, mambo mabaya, mambo ya kufurahisha, mambo ya kuhuzunisha, kilele cha yote mema ya kujilie. Na fungo la shangwe maradufu lisiondoke juu yako. Jambo la tisa, shangwe maradufu huja wakati gani? Huja wakati ambapo kwa ghafla Mungu anakuwa Mungu mwinua wa kichwa chako. Katika Zaburi sura ya 3, Mungu anabeba uthibitisho wa uwezo wa kuwa mwinua wa kichwa chako. Kuinua kichwa chako inamaanisha nini? Kuna nguvu zinazopambana na maisha ya watu, kwamba watu hawa hawawezi kuinua vichwa vyao, waende wakiwa wameinama, waende wakiwa mavumbini, waende wakiwa wamenyong'onyea, waende wakiwa hakuna anayewatambua, kuwajua wala kuwaona. Naam, inapofika nyakati ambazo Bwana anaamuru shangwe maradufu juu yako, yeye Bwana Ndiye atakayehakikisha ya kwamba kichwa chako hakibaki mavumbini, kichwa chako hakiendi kwa kuinama, uinuliwe. Moja ya fahari ya maneno ya ibada ya kumwabudu Mungu kutokea moyoni mwangu ni pale ninaponena jina la Bwana kuwa ni mwinua wa kichwa changu, kwa kuwa yeye akikuinua utabaki ukiwa umeinuliwa. Yeye akikutegemeza utabaki ukiwa umetegemezwa. Yeye akikuthibitisha utabaki ukiwa umethibitishwa milele. Jambo la 10 ni wakati gani shangwe maradufu huja katika maisha ya watu? Ni wakati ambapo kwa namna isiyokuwa ya kawaida, yani miraculously, kwa namna ya kimuujiza, umeponyoka kutoka katika janga, umeponyoka kutoka mahala pa majanga kwa namna isiyoweza kuelezeka, umeponyoka. Wakati mwingine Mungu huwaponya watu na majanga kwa kutumia njia ambayo mtu mwenyewe hangeweza kutamani kuwa ndio iwe njia ya kuponyoka katika janga hilo, lakini Mungu anakuponya na majanga. Ni katika wakati ambapo Mungu anaweza kukufanya uchelewe basi lile ambalo anajua basi hilo halingeweza kufika salama. Umeponywa na janga. Ni katika wakati ambapo Mungu anafanya uikose ndege ile ambayo haitafika katika hatima yake kama ilivyopangiwa. Umeponyoka katika janga. Ni katika wakati ambapo wengine wote wameangamia katika tukio moja, na wewe peke yako ukapona salama. Umeponywa kimuujiza. Ni katika wakati ambapo COVID ile ile imewapata wengine na wewe ikaja juu yako, wengine hawakuweza kusurvive na wewe ukapona ukiwa salama. Janga lile lile linaloipiga dunia ndilo janga linalopiga maisha ya wengine wote, na wewe ukatoka ukiwa salama. Mwaka ule ule ambao umemeza maisha ya wengi, natazama maisha yako wewe yanaendelea kuwa salama. Unahitaji kumtukuza Mungu katika hiyo kwa shangwe maradufu. 11. Shangwe maradufu huja wakati gani? Ni wakati ambapo unapokea msaada kutoka mahala ambapo kwa hakika hukupatazamia kabisa. Yaani msaada wako unatoka mahala ambapo wewe hujawahi kutazamia kama hapo ndipo panaweza kuwa msaada wako kwa kiwango hicho. Mara nyingine watu hujenga mtazamo uliochanya, mtazamo ulio sahihi kwa watu wenye nafasi, watu wenye madaraka, watu wenye uwezo, watu walio maarufu, watu wenye vitu au wenye vingi, wakimaanisha kwamba huenda siku yoyote na hao watu nao watawakumbuka katika jambo hili au lile. Lakini huja nyakati ambazo maisha ya mtu bila kutazamia msaada wake ukaja kutoka mahala ambapo mtu huyu hakuwa amepatazamia. Watu kama Misri aliyekutwa na Daudi na jeshi lake mavueni. Maandiko yanatuambia Misri huyu alikuwa katika hali ya kufa. Daudi akampa chakula, akampa maji, akamshirikisha na meza ya Bwana, akampa mkate wa tini na divai. Roho yake ikamrejelea mtu huyu, na Daudi akaanza kumuuliza maswali. Siku ile mtu aliyemsaidia mwenziwe zaidi kuliko mwingine Ni huyu Misri aliyemsaidia Daudi kumwongoza kwenye kambi ya Waamaleki. Ni msaada uliomsaidia Daudi kutoka mahala ambapo hakuwahi kupadhania kwamba panaweza kuwa pa msaada wake. Mungu anayo namna, anayo njia ya kukusaidia wewe kutoka mahala ambapo hukuwahi kutarajia, bila kujali umezungukwa na nini na umezingirwa na nini, uko katika taifa gani na unakabiliana na nani. Kutoka mahala usipopatarajia, msaada wako ukujilie ndani ya siku hizi tatu za Pasaka, na majira yako, nyakati zako zigeuzwe, shangwe maradufu ikujilie katika jina la uweza la Yesu Kristo. 12. Shangwe maradufu huja wakati ambapo mtu anapata kile tunachokiita the divine speed and promotion. Kuna kasi ya kiungu na kuinuliwa kiungu. Kasi ya kiungu ni nini? Ni wakati wengine wamepanda farasi na wanakwenda kwa magari ya farasi, Eliya akapiga mbio kwa miguu na akatangulia kuingia mjini Yezreeli kabla yao. Hii ni kasi ya kiungu. Inakwambia wengine wana nyenzo, wengine wana majina, wengine wana uwezo, lakini hawatakutangulia wewe katika njia ya kufika katika hatima yako. Unapokutana na the divine promotion, ni wakati unapoinuliwa kwa kuinuliwa kusikojua kushushwa. Unainuliwa hata kama wale ambao wangetakiwa kuhusika na kukuinua wanakuchukia. Hamani alimchukia Mordekai kwa ukomo wa chuki, lakini chuki ya Hamani dhidi ya Mordekai haikuzuia Mordekai kuinuliwa na kuwa mtu wa pili baada ya mfalme. Hii ikwambie tena na tena, wakati Mungu anapokuinua huweza kutumia hata adui na watesi wako kama Hamani ili wewe upate kuinuka. Jambo lile la 13 ni wakati gani shangwe maradufu huja? Ni wakati ambapo jina lako linakumbukwa na vitabu vya kumbukumbu vinafunguliwa kwa ajili yako, na maisha yako yanapewa kusikia habari njema tena. Kitabu cha kumbukumbu ni nini? Kuna kitabu cha kumbukumbu ya maisha yako kule mbinguni. Hiki kingine kitasomwa katika siku ile ya kiti kikubwa cheupe cha hukumu cha Mungu. Lakini kuna vitabu ambavyo Mungu huhimiza viitwe na visomwe hapa hapa duniani. Mordekai alitenda mema miaka 20 ikapita. Aliokoa shingo ya mfalme. Hawakumwambia asante, hawakumwambia hongera, hawakumpa promotion. Ilipita kama hajafanya chochote cha maana. Katika siku ambayo Mordekai alikuwa aangikwe mtini katika mti wa Hamani, ndio mfalme alikosa usingizi. Mfalme hakulala, akaita vitabu vya kumbukumbu. Habari ya Mordekai ikasomwa, na saa ile mtu aliyekuwa anaelekea mahala pa kuangikwa akapewa promotion. Pengine umefanya yaliyo mengi mema katika ofisi ile, katika kazi ile, katika maisha ya watu wale, wamekusahau. Usilie tena, maana nyakati na majira huja, vitabu vya kumbukumbu vitaitwa, vitasomwa, na kila ijara ya mema inayokuangukia iliyosahauliwa itakumbukwa kwa ajili yako na kwa ajili ya nguvu ya msalaba katika siku ya Ijumaa Kuu. Nguvu ya msalaba Ikaite vitabu vyote vya kumbukumbu juu ya maisha yako. 14, shangwe maradufu huja wakati ambapo mtu umepokea ukombozi wenye nguvu kutoka kwa Bwana. Ukombozi wenye nguvu kutoka kwa Mungu. Mpendwa msikilizaji, kuna ukombozi na kuna ukombozi. Kuna ukombozi wenye nguvu na kuna ukombozi mwingine ambao ukinena watu wanaona tu ni kama vile hakuna kitu chochote kilicho kipya. Tumeona mengi kama hayo. Na kuna ukombozi ambao mara mtu unapokuwa umeuexperience, hata namna ya kuuelezea unashindwa utaanzaje. Ni kama wakati ambao nilikuwa nikifanya maombi katika mojawapo ya huduma kona fulani za taifa la Nigeria, na huyu mtoto ambaye ni mdogo na ni mtoto wa mtumishi, chura akatoka kinywani mwake. Hata wakati wakiongea mimi nilikuwa sielewi. Na huyu mwingine buibui mkubwa anayetisha, ni mtu mzima, katoka ndani yake. Wakiisha kumuua, wakapiga picha hivyo vitu, nikaomba hizo picha. Mimi nikiwa naendelea na maombezi ya kuombea watu wengine huko na kule, na moto wa Bwana umeshuka juu ya watu, viumbe ambao haitazamii wakae ndani ya mwanadamu na wawe hai. Viumbe hawa wanatoka ndani ya wanadamu. Hiki ndicho tunachokiita the mighty deliverance, ni ukombozi wenye nguvu, ukombozi usiokuwa wa kawaida. Mungu huyu ambaye kwa kazi ya msalaba amekusudia wewe ukombolewe na awe Mungu wa kukukomboa. Ni wakati gani shangwe maradufu huja katika maisha ya watu? 15 ni wakati ambapo jina lako limependekezwa na limethibitishwa kwa ajili ya mema. Limependekezwa na limethibitishwa kwa ajili ya kupewa yaliyo mema. 16 ni wakati gani shangwe maradufu hukujilia? Ni wakati ambapo unapokea tembeleo kwa mkono wa malaika wa Bwana ili wakusaidie. 17 ni wakati gani shangwe maradufu hukujilia? Ni wakati ambapo unapokea uponyaji ulio tele. This is massive recovery. Unarejeshewa uliopoteza, unarejeshewa afya yako, unarejeshewa heshima yako, unarejeshewa ndoa yako, unarejeshewa yale yaliyopotea. Unarecover na kupewa restoration. Shangwe maradufu inaanza. Na jambo la mwisho, nini, wakati gani shangwe maradufu inatokea? Ni wakati ule ambao maisha yako yanaondoka mahala pa kuchekwa na yanaanza kualika watu watakaokuwa na kicheko pamoja nawe. Unaondoka katika maisha ya kuchekwa na unaingia katika maisha ya kuwaalika watu ili waweze kuwa na kicheko pamoja nawe. Shangwe maradufu huwa imeanza. Mpendwa msikilizaji, jumla ya yote yanayotufanya tusherehekee Pasaka, ajenda ya kwanza ya Mungu ni ili akupatanishe wewe na mbingu, akupatanishe wewe na Mungu, na aipatanishe nchi na mbingu. Kama Yesu Kristo ajao Mwokozi wako, kazi ya msalaba ni bure kwako wewe.
Nikusihi sasa kwa kila neema ya Mungu, fungua moyo wako mahala popote ulipo. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba nami saa hii maombi haya. E Bwana wangu Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili, unifanye kuwa wako milele. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Unioshe na kunitakasa kabisa na kila namna ya udhalimu, unifanye kuwa wako, maana nimechagua wokovu leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari, na utafanya vema kabisa ukiandama njia za wokovu, kwa kuwa ndio mahala pekee kazi ya msalaba itakupatia wewe yaliyo mema. Kabla sijaomba na kila mmoja maombi ya hitimisho saa hii kuiachilia shangwe maradufu juu yako, wewe ambaye ungetamani ushauri, maombezi, maelekezo namna yoyote, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Na namba ya pili ambayo waweza kutupata unapowasiliana nasi 0716 226 350, 0716 226 350. Kumbuka wale wote ambao unaweza kutufuatilia kwa social medias, Hebron Media kwa YouTube na kwa Facebook ni ENCC Mji wa Bwana. Baraka ya Mungu ile ile ambayo hugusa maisha ya wengine kutokea katika madhabahu ambayo mabaya hayaruhusiwi kuharibu, na ije na ikae juu yako katika jina la Yesu. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, kila mmoja saa hii ninapoita ushindi wa msalaba kuja juu yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na kusihi Mungu wangu kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno jioni hii ya leo, acha vitabu vya shangwe maradufu vifunguliwe kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Acha iwe ya kwamba mbingu za shangwe maradufu zifunguliwe ziwe wazi kwa ajili yake, zifunguliwe ziwe wazi kwa ajili yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha malango ya shangwe maradufu kwa kazi ya msalaba yafunguliwe yawe wazi kwa ajili yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi, kwa nadhiri za utumishi na kwa mafuta ulionipaka na kwa agano la kazi la yale ulionituma, kwamba machozi yakomeshwe katika nyuso za wote waliao katika Sayuni. Majira ya shangwe maradufu yafunguliwe, yadhihirike, yafunguliwe, yadhihirike katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha yale yote yanayohusu wasaidizi wa hatima yake watakaofanya maisha ya shangwe kumjilia, wadhihirike, wakutane naye.
Wala wasizuiliwe na lolote na awaye yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Naziita mbingu za mbingu ambazo katika hizo zilipiga magoti katika saa ya kifo cha Yesu msalabani. Acha upako, neema ya shangwe maradufu imfunike msikilizaji huyu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi, chochote kilichokusanyiko la uovu linaloitwa ili kusambaratisha, ili kuharibu yote yaliyo shangwe ya yale uliyomtendea, kusanyiko hilo kutawanywa na litawanywe kwa moto katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila namna ya roho ya uovu iliyo na jukumu la kumonita hatua za mema yanayotaka kutokea juu yake kwa lengo la kuyaharibu, kwa mwako wa moto wa Bwana, kila namna ya monitoring spirit itawanywe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Bwana, acha upako utakaofanya shangwe maradufu na baraka iwe juu yake saa hii, iwe kibali, iwe neema, iwe wasaidizi, iwe kuinuliwa, iwe ijara za mema ya msalaba juu yake, iwe kumilikishwa, iwe kunenewa yaliyo mema mahala asipoweza kujitetea mwenyewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo itendeke juu yake kwa kazi ya msalaba na kwa nguvu ya msalaba, itendeke vivyo juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Imetendeka vivyo juu yako. Hata Ijumaa nyingine katika muda na saa kama hii tutakapokutana tena. Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.